Hiyo pesa alivyonikabidhi nikamkabidhi ahadi haki yake ambayo Bahati Bukuku ametukabidhi.
Okay.
Yaani yeye akasema kama hizi pesa zilikuwa za kwangu na ni za kwangu tu, nikiamua kuchukua yani hamna tatizo, lakini na wakabidhi hizi hela kwa sababu na mimi nimefanya maandalizi mengi sana, hususan mmefanya gharama ya pesa nyingi. Yaani na mimi kama kiupande wangu kama mchango, na mimi nawapa hizo pesa. Ni kusema kwamba kutokana na wasanii wa gospel wako aina mbili, na wenyewe pia wanafanya kazi kutokana na promote. Kuna promote ambao wanafanya kazi, anachukua msanii anataka atafanya concert, anaenda kulipisha kule. Sasa hauwezi ukamchukua msanii eti unafanya concert utalipisha pesa, kisha uchukue msanii wa gospel eti uende aimbe tu ni masuala ya imani aimbe, kisha uingize pesa ya kukubali. Yaani kama mnafanya kazi ya kumtukuza jina la Yesu nao promote, haitakiwi hata msikizane bei. Oh, mimi na dola 3,000 kama unipi hizi siendi. Kiupande wangu mimi nasema kama mkikubaliana hayo maswala ni biashara mnafanya. Ni kama tu unafanya tu Bongo Flava, ni kama tu mmeongea na Diamond, kama mmeongea na tena.
Okay, sawa. La mwisho pengine unachotamani zaidi kuwaambia Wakristo wengine ambao hawajampokea Yesu Kristo, unasema kwamba wengine ambao hawajampokea au wengine ambao hawajaokoka kwa ujumla, unawaambia nini kwa sasa?
Yaani ningelisema kwanza kabla ya kujibu hilo swali, ningeliomba wafanyakazi wa gospel wote kuanzia kwa waombaji, wahubiri na waimbaji pia. Kuna watu ambao jina la Yesu leo wanalifanya kama biashara, mtangazaji. Wanafanya biashara kivipi? Yaani kwa kwenda kumtukuza Mungu sehemu, unakutana unakatiwa kabisa bei. Yaani kama mna dola 5,000, 10,000 siji. Sasa unamuonesha kabisa, eh bwana, mimi nikupe dola 5,000. Mimi mwenyewe huku naenda silipishi. Tunaenda kufanya mkutano wa hadharani kwa ajili ya watu tu wamrudie Kristo. Labda kwa sababu Biblia inatuambia umoja ni nguvu pia. Unaona kusema kwamba labda huyu mwimbaji akiwa mwimbaji mzuri, mhubiri mzuri naye anakuja, kuna waombaji labda wanakuja wazuri, watu pale wanakuwa wengi, na katika wale watu kuwa wengi, lengo letu ni kusema kama baadhi ya ambao hawajampokea Kristo wampokee. Lakini unakutana kwanza, ukienda kwa huyu muombaji anakuwekea sharti. Kuna watu wengine leo wanafanya mambo yenye yako tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu. Kuna muombaji mwingine leo anataka kuombea na unasikia anakuambia, ah, si nimemwombea yule anapona, alafu hajaleta hata shukrani. Au ni siku nyingine kama nitamwombea. Yaani anachukua kile kipaji kama ni fursa ni cha kwake kweli. Hicho sio kipaji chake. Hicho ni kazi ya Mungu ambayo tunatakiwa tufanye kama Mungu atakavyo, si kwa mapenzi yetu sisi. Kuna mtu mwingine kwa kuimba tu anakuambia kama mnipi kiasi fulani siendi. Yaani unakuwa ni biashara. Yaani hapo tofauti, yaani kibinafsi mimi hapo naona kuna tofauti na Bongo Movie. Kuna mtu mwingine mnamuita labda aje ahubiri, apane neno la Mungu fasi, alishe watu neno la Mungu. Unakutana mtu anakuwa yani anatoka kabisa masharti, anakwambia ah, bana kama mna dola 500 au 1000 mimi siwezi kwenda nikahubiri kule. Mimi siko tena ule mtu wa kuhubiri hivi hivi. Yaani kama hamna pesa mimi siji kuhubiri huko. Yaani hapo inakuwa ni ndio wapo.
Sasa wewe ni mhubiri wa kweli yani. Wa kweli kabisa ambaye ameokoka, amempokea Mungu.
Nimesha kutana nao zaidi ya wengi kweli wapo, lakini kuna baadhi ya wale wahubiri ambao wanamjua Mungu kabisa, wale ukiwaambia tu injili ya Yesu Kristo, yani wenyewe wanakwenda tena kwa gharama yao wenyewe, yani wanakuja tu, yani wanajisikia kama moyo yani unawatuma kwa kutangaza jina la Yesu tena kwa ushujaa mkubwa sana. Okay, kwa kumalizia naweza nikasema kwa kumalizia kuhusu wasanii wote wa gospel, ningeliwaomba tufanye kazi ya kumtukuza Yesu Kristo bila unafiki, maana chochote upandacho ndicho utakachokivuna. Na watu wasijidai tu sana kuita Yesu Yesu Yesu, maana Biblia inatuambia kama si kila niitaye Baba Baba atakayeona ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Yaani nawaomba waimbaji, waombaji, wahubiri pia wafanye kazi ya Mungu kama Mungu atakavyo, hapana kwa mapenzi yao wenyewe. Mungu atubariki na akubariki pia wewe ambaye ni mtangazaji, abariki pia DSM TV Radio na abariki pia Blackfish ambaye tunaona anatusawazishia mambo ya kamera. Yaani kiufupi mimi namalizia hapo, na wapenda sana Watanzania na napenda sana kazi za Tanzania. Nashukuru.
Nikushukuru sana pia nikupongeze kwa namna ambavyo umefanya, umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa unahubiria mataifa kwa mataifa na wanaendelea kupokea neno kutoka kwako. Ni kitu kizuri sana, kitu kikubwa bila shaka nasi pia tunaungana na wewe.
Asante sana, na mimi pia natoa shukurani kama nilivyosema hapo kwenye DSM TV Radio, na ninatoa pia shukurani kwa mtu ambaye pia aliyenipokea hapa, Mchungaji Boniface Mwaitenge wa kanisa lake la Banana ambalo linaitwa kanisa la Safina Assemblies of God. Yaani natoa shukurani pia za dhati kwake, kwa maana amenifanyia kitu kikubwa, kwa sababu mimi kama jinsi nilivyokuambia, mimi nilikuja huku msibani, nilipoteza mtoto wangu wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Joshua Jimmy, lakini kanisa lilimhangaikia pale La pale Banana ambalo linaitwa Safina Assemblies of God la mchungaji Boniface Mwaitege.
Oh, pole sana.
Alikuwa anasaidia watoto wangu kwa muda hata mrefu wa miaka 3 ambao wako hapa Dar es Salaam. Yaani amefanya kitu kikubwa kama gisi 5:8 Mathayo Biblia inavyotuambia kama heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Yaani amefanya kitu kizuri sana na amefanya kitu kikubwa. Sina cha kuongea la zaidi, lakini namshukuru sana mchungaji Boniface Mwaitege kwa kazi aliyonifanyia na Mungu atamlipa. Nina imani kubwa ya kwamba amefanya kitu kikubwa kiupande wangu kibinafsi. Mungu ambariki.
Nikushukuru sana pia tukupongeze kwa namna ambavyo umeweza kuchukua hatua kubwa.
Amina, sifa zimrudilie Mungu kwa sababu nina shauku ya kuendelea pia kumtukuza Mungu wangu ambaye Yesu Kristo damu yake ya thamani kweli mimi naona kama haikufia bure. Kiupande wangu naona haikufia bure kwa maana nikikumbuka jinsi alivyopigwa msalabani kwa ajili yangu na kwa taifa nzima ambao Watanzania wote wanatutizama muda kama na huu. Yaani nasema damu ya Yesu iwafunike na waokoke muda kabla hujaisha. Nashukuru.
Na mtazamaji wa DMS TV Online, kama kawaida umepata kusikia mengi zaidi. Huyu ni mwinjilisti Jimmy. Before ya kuwa mwinjilisti alikuwa ni promoter wa wasanii, amefanya kazi kubwa sana na wasanii ambao aliwa mention hapo, na wewe kwa bila shaka utakuwa umeweza kushuhudia na umeweza kuona pia. Lakini kubwa zaidi sisi tukushukuru kwa sababu ulikuwa nasi na umeweza kufuatilia kwa uzuri zaidi exclusive interview, na leo hii utakuwa umefahamu pengine vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu kupitia kwa mwinjilisti Jimmy. Alikuwa Jimmy wa duniani, lakini sasa ni Jimmy wa kiroho, anafanya mambo makubwa. Na nikwambie tu kwamba endelea kusubscribe channel yetu ya DMS TV Online, bila kusahau pia kucomment, kulike kwa kile ambacho umekipenda zaidi kwenye mahojiano yetu ya leo. Mimi naitwa King David TZ kwenye Instagram, lakini behind the camera yuko Blackfish, yeye amesababisha mpango mzima. Bila shaka umeendelea kuenjoy, endelea kufuatilia kwa vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinafuata.